Mwanamke anasuka nywele na anavaa longi. Nani alikudanganya? 22:5 Kumbukumbu la Torati. Chap chap.
Inasema,
Mkono wa paka wewe. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Longi ni mwanamke na malongi na manywele. Makanisa ya uongo. Soma hiyo. Ongeza kachumvi kidogo, sema uko na Yesu.
inasema,
Watu wanarukaruka. Oh, nimeokoka. Uliokokea wapi? Sikia hiyo.
inasema Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Twende. Sikia. Rudia. Rudia. Utarudia mpaka nikwambie uache. Rudia.
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Rudia. Rudia. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na malongi. Nini unatutisha? Uliokokea kona gani? Maliza hilo andiko.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Wala. Kwa nini? Kila ni na wacha hivyo, wacha hivyo. Unajua itabidi maandiko mengine katika Biblia mfute na muandike Biblia zenu usiku. Soma hiyo Timotheo wa kwanza 2:9 tena. Weka hiyo.
Vivyo hivyo,
Ngoja. Unajua itabidi watu wafute Biblia ama muandike yenu. Kama ni hii, wachaneni na Ukristo. Kama mnatumia hii, wachana nayo. Enda kwa baa, kunywa pombe, cheza vile unataka. Usiwe mtu wa dunia na bado uko kanisani. Umeokoka, umeokoka na manywele na macutex. Nani alikudanganya? Soma Timotheo wa kwanza 2:9. Twende.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wanawake wa kanisa wafunike uchi wao,
pamoja na adabu nzuri
na iwe na adabu, isikuwe na siliti inafika mpaka Mombasa. Iwe na adabu. Twende.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Maliza. Rudia. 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 Itabidi mfute Biblia muandike zenu, makanisa za uongo. Biblia inasema wanawake wa kanisa wasisuke nywele, saluni zote ni za shetani. Petro wa kwanza 3:3, chap chap. Hii kesi itaamuliwa kwa koti gani? Hii iko na koti ya mbingu, sio ya hii dunia. Mambo ya Biblia inaamuliwa kwa koti ya mbingu, sio za duniani. Maana ukipeleka za dunia na jaji amesuka nywele, atakubaliana na wewe? Soma hiyo Petro wa kwanza 3:3, chap chap.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu wanawake wa kanisa,
kusiwe kujipamba kwa nje,
wale wa dunia wajipambe kwa nje, wa kanisa. Yaani ukiingia kanisani usijipambe kwa nje. Twende.
yani kusuka nywele, yani kusuka nywele, yani kusuka nywele, yani kusuka nywele.
Rudia. Nene. Rudia. Nene. Rudia. Nene. Mwingine anasikia kunimeza. Unataka kunimeza na niko hai. Meza Biblia. Wewe unataka kuja nimeze. Ndiye ametoka kusuka saa hii. Na yeye ni anaibishanga makoras, ameokoka na amesuka saa hii. Sasa amesikia andiko imemgonga, ndio naona anaenda. Tena ataimba kwa kanisa. Iende mbele injili yao iende inachoma. Ulikuwa aje? 23:23 Yeremia. Wewe ndio tunaanza. 23:23 wewe andaa mada ya kwanza. Mimi niko na introduction, nasema tumefika. 23 ngapi ile wewe? Usome vitu vyako wewe.
23:23 Yeremia, mimi ni Mungu aliye karibu.
Twende. Ngoja, nataka neno lako. Neno lako. Yeremia wewe. Yeremia 23. Amekupa.
Inasema, je, neno langu si kama moto?
Wasomee inasema nini? Andiko gani?
Yeremia 23:29.
Twende.
Je, neno langu si kama moto?
Je, ati nini?
Je, neno langu si kama moto?
Ndio.
Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Malisha. Kumbe neno likisomwa inafaa ivunje wa na inafaa kuwachoa, lakini leo watu wamejaa makanisani, maana ujumbe wanaopewa sio wa kuwachoa.
Watu kuwachoma, si wa kuwachoma.
Wanapewa ujumbe gani? Makanisa yamejaa watu wamesuka manywele na malongo, huwa wanapewa ujumbe gani? 23. Soma. Tabidi mjipange kwa hii kiwanja. Soma Isaya 29:10. Ndio tunaanza. Tumetembea sana, tumekuwa Kilifi, Mombasa, tumekuwa sehemu za Pipeline, tumekuwa maeneo Meru, Maua, tumefika Nairobi tena. Kitambo turudi, Hii itakuwa imeingia ingia kwa akili. Soma maandiko.
Inasema katika 29:10 kitabu cha Isaya, kwa maana Bwana amewamwagieni roho.
Twende. Anzia 30, twende.
30 inasema,
30:10.
30:10 inasema hivi, wawaambia waonaji, inasema kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Anzia 9. Hawa ni watu waasi.
watoto wasemao uongo,
Tena wanaambia watu uongo.
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Inaendelea kusema,
Hawataki kusikia Biblia. Hata unaposoma unaona mtu anaharakisha, amesuka manywele, anaharakisha. Isimkonge konge. Hawataki kusikia. Na ni mtu wanaambia waonaji wa makanisa yao, msione,
wawaambia waonaji, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
wasipewe unabii wa mambo ya ukweli.
Tuambieni
Ati wanasema waambiwe utanunua gari jioni ya leo.
maneno laini.
Mungu ameniambia utanunua gari. Ulikuwa unaenda miguu, utaanza kuenda na pikipiki. Mungu amenionyesha utainuliwa, biashara itainuliwa. Watu watajaa. Wewe biashara inuliwe, wewe kuna jaa we biashara itainuliwa, utabarikiwa mpendwa, utainuliwa na Yesu. Njoo jinsi ulivyo. Mungu anabariki mpaka wenye dhambi. Amesuka nywele, miniskirt na Mungu amembariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu abariki watu kama hao. Hiyo ni makanisa ya mashetani. Ukisikia mhubiri anasema utabarikiwa na uko kwenye dhambi, uongo. Hiyo ni uongo. Tena wanaambia watu waonaji makanisani, tuhubirie ni mambo laini, mambo tunataka kusikia. Wewe anza kuhubiri ukweli kwa hiyo makanisa, utabaki.